Pombe Magufuli, mgombea wetu wa urais, na kwa ruhusa yenu nataka niseme ndio atakayekuwa rais wa Tanzania. Kibaha kuna ubishi hapo? Nani atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kuna mwingine? CCM oye! Nani mbunge wa Kibaha mjini? Madiwani wa Kibaha mjini ni wa chama gani ndugu zangu? CCM oye! Mheshimiwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu, rafiki yetu na kipenzi chetu, ndugu yetu Dr. John Pombe Magufuli, viongozi wote, itifaki nimezingatia. Karibu sana Kibaha mjini. Tuko hapa katika kuendelea na mchakato wa kampeni kuhakikisha chama chetu kinashinda. Nimesema mengi na hawa ndugu zako wote unaowaona hapa. Tumeichambua ilani mliyotukabidhi kwa ajili ya utekelezaji ambao tunakwenda kuufanya. Ndugu yangu na rais wetu ajaye Magufuli, pamoja na mambo mazuri ambayo tuliyafanya kipindi kilichopita, bado ndugu zako hawa wananchi wa Kibaha wanazo changamoto mbalimbali ambazo katika kampeni waliniambia, Mheshimiwa Magufuli akija tufikishie wewe na yeye na madiwani wa Chama cha Mapinduzi kwenda kuzimaliza 2015 na 2020. Na kuomba upokee na tukatufanyie kazi tukishirikiana na wewe mkuu wetu. CCM oye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Dr. John Pombe Magufuli, tuliendelea kufanya vizuri katika sekta ya afya hapa mjini Kibaha. Tulipanua wodi ya wazazi katika kituo chetu cha afya, lakini bado tunayo changamoto kubwa. Kile kituo cha afya mkoani ni kidogo, tunahitaji kipate majengo zaidi, lakini vifaa tiba ili kipate hadhi ya hospitali ya wilaya, maana sasa tuna wakazi takribani 130,000. Hilo niombe kwako. Tumejenga zahanati 17 na tunazo jumla 30 kati ya mitaa 73. Tunakuomba kupitia utawala wako ushirikiane, utusaidie kuendelea kusogeza huduma ya afya karibu na wananchi. Tuna changamoto kubwa katika huduma ya wazee, akina mama wajawazito pamoja na watoto hawapati dawa. Tunajua mwarobaini unao, tunaomba utusaidie wazee wapate dawa, wapate tiba safi, akina mama wetu pamoja na watoto. CCM oye! Hospitali yetu ya Tumbi imepata hadhi ya mkoa, lakini ina changamoto kubwa. Tumejenga jengo la upanuzi nusu hatujakamilisha, tunaomba utusaidie. Lakini bado kashwali kwa maana ya mapokezi, kwa maana ya wodi ya wagonjwa mahututi, hata pamoja na jokofu la kuwekea maiti, bado tuna changamoto kubwa. Ni imani yetu utatutupia macho, utatusaidia tuweze kukamilisha hospitali ipate hadhi yake nzuri ya mkoa. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kufanya vizuri katika sekta ya maji. Miaka mitano tumejenga miradi 15 ya maji kila kata na karibu maeneo mengi ya mitaa, lakini bado tuna changamoto, hatujaweza kumaliza kazi ile, tunahitajika fedha, tunaomba tusaidie. Bomba kubwa la kutupatia maji liko katika hatua ya kulaza, tunaomba uendelee kutunga mkono ili mradi ukamilike, wananchi waondokane na mgao wa maji. CCM oye! Katika sekta ya miundombinu tuliendelea kufanya vizuri. Katika ilani kuna barabara ile inayojengwa kuanzia Banko Mapinga. Changamoto kubwa ni pamoja na fidia. Wananchi wanaomba wapewe fidia, maana yake wamekaa muda mrefu hawajapata fidia. CCM oye! Barabara ya pale kwa Matias kwenda Msangani hadi kwenye makao makuu ya jeshi la ardhi, na yenyewe tunaomba iwekwe lami kama uliokwisha ahidi. CCM oye! Tuliendelea kufanya vizuri katika sekta ya elimu.
Tunayo changamoto kubwa, lakini tunashukuru elimu ya bure ambayo umeahidi kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, najua utasema mengi, tumeomba hayo machache uyachukue na uweze kutusaidia. Nasimama mbele ya hadhara hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuomba kura zote zijae. Ndugu zangu wa Kibaha, msiniangushe ninyi wote pamoja na familia zenu, marafiki zenu, mashabiki wote wa CCM na wana UKAWA wote, Chadema, ACT, wanajua kazi nzuri tuliyoifanya. Wote kwa pamoja, tarehe 25 mnaondoka, mnakwenda kwenye kituo cha kupigia kura. Kwa pamoja tunachukua, tunaweka kwa Magufuli oye! Tunachukua, tunaweka kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi CCM oye! Na tunachukua tunaweka kwa rafiki yenu Koka CCM oye! Na waombeni kura zenu wote pamoja na marafiki zenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kibaha oye! Mimi na darasa la na shida hapa kidogo, tuangalie hapa. Hebu mzunguke au sogea kule. CCM oye! Usikivu hoye! Inawezekana huoni kwa sababu umekaa. Tutafanyaje sasa? Naomba macho yawe huku sasa kwenye darasa. Karatasi yetu ya kupigia kura Chama cha Mapinduzi tuko namba 3. Marais wagombea wako 8. Kwenye namba 3 mtu wa kwanza utakuta Pombe John Magufuli. Namba 2 pembeni yake kushoto kwake kuna Hasani Samia Suluhu amefunga ushungi. Sehemu ya 3 utakuta alama ya Chama cha Mapinduzi, jembe na nyundo. Na mwisho utakuta kisanduku. Kazi ya eneo hiyo ni kuweka vema tu, usiweke neno lingine lolote lile. Ukishaweka vema, unakunja karatasi yako unatumbukiza. Lakini kwa nini tuko namba 3 kwenye karatasi ya watu 8 wagombea urais? Chama cha Mapinduzi mafiga mangapi? Wa kwanza nani? Wa pili nani? Wa tatu nani? CCM hoye! Kwa hiyo ukishajua CCM ni namba 3 na mafiga matatu, unakuwa umetendea haki nchi yako na Tanzania. CCM hoye! Hapo tumemaliza.